Karibuni sana wageni. Hii ni taarifa fupi ya mradi wa ujenzi kituo cha afya Yombo Vituka. Tangu awali kituo hiki kilianza kama zahanati kikihudumia watu wapatao 779,999 wa kata Yombo Vituka na wakazi wa kata zingine za jirani kama kata ya Makangarawe, kata ya Buza, Kilakala na Kiwalani huwa wanapata huduma hapa kwetu. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 2015 kituo kilipandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Ndipo mkurugenzi wa manispaa ya Temeke akishirikiana na ofisi ya mipango ya manispaa ya Temeke waliamua kukiboresha kituo hiki kwa kutumia mapato yake ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo walitenga jumla bilioni 2 milioni 125 530 na 460 kwa kujenga jengo la ghorofa mbili, kufikia uwezo wa kulaza wagonjwa, kutoa huduma ya upasuaji kwa ajili ya kupunguza mzigo mkubwa wa wagonjwa katika hospitali ya mkoa wa Temeke. Kwa hiyo huu mradi ule wa ghorofa ni kwa kutumia pesa ya ndani ya mkurugenzi. Mradi wa ghorofa ulianza tarehe 8 mwezi wa 9 2017, utatekelezwa katika kipindi cha awamu tatu. Hivyo tunategemea mradi utakamilika mwaka 2020 mwezi wa 8. Hata hivyo, serikali iliazimia kuvijengea uwezo vituo vya afya nchini kikiwemo kituo cha afya cha Yombo Vituka kutoa jumla ya shilingi milioni 400. Pesa hizi ambazo zitatumika kuboresha huduma hasa huduma ya mama na mtoto kwa kujenga majengo ya kutolea huduma. Miradi huu wa milioni 400 uliainisha majengo ya kuboreshwa. Wao waliainisha tuboreshe wodi ya mama na mtoto, jengo la upasuaji, nyumba ya mtumishi, pajengwe maabara, kichomea taka, shimo la kutupa kondo la nyuma, jengo la kuhifadhi maiti na mfumo wa kuhifadhi maji ya mvua. Majengo haya yajengwe kulingana na kipaumbele cha eneo husika kwa sababu vilikuwa ni vituo mbalimbali. Kamati ya uongozi wa kituo HMT ikishirikiana na kamati ya usimamizi wa kituo, kamati ya usimamizi wa ujenzi iliyochaguliwa na wananchi, tulijitahidi na kujadili kuamua kuwa katika kituo chetu majengo yote ni muhimu, yani yaliyoainishwa na TAMISEMI. Lakini kipaumbele chetu kwa wakati huu tuliona tuanze na wodi ya mama na mtoto, wodi ya jengo la upasuaji na nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo baada ya pale taratibu za kuwapata wazabuni zilisimamiwa na ofisi ya mkurugenzi, ambapo fundi wa jengo la upasuaji atajenga kwa shilingi milioni 21,120,000. Hiyo ni gharama za ufundi tu. Nyumba ya mtumishi itagharimu milioni 12,840,000. Hiyo ni gharama za ufundi. Na wodi ya mama na mtoto itagharimu milioni 29. Mradi wetu wa ujenzi ulianza rasmi tarehe 15 mwezi wa pili, unategemewa kukamilika tarehe 31 mwezi wa 5. Kwa hiyo hizi nyumba ujenzi umeanza, lakini tunategemea tarehe 11, kabla ya tarehe 11 mwezi wa 5 tutakuwa tumemaliza. Kamati ya usimamizi yenye wajumbe 6 iliteuliwa na wananchi ili waweze kushirikiana na kamati ya usimamizi wa kituo kusimamia ujenzi huu. Kwa hiyo huu ujenzi wetu kuna kamati ya wananchi imeteuliwa ili kusimamia. Wajenzi wale wajumbe wameweza kushiriki kikamilifu kwa kuanzia ununuzi wa vifaa, ipo kamati ya manunuzi, iko kamati ya kupokea vifaa ni wale wale wajumbe, na pia ipo kamati ya kuvitunza na kuvigawa kwa mafundi. Yaani wao wenyewe ndio wanaratibu. Pamoja na kusimamia ujenzi kwa ujumla. Malipo yote hupitiwa na kuidhinishwa na wajumbe wa kamati. Kwa hiyo mpaka sasa tulipofikia tumeweza kutumia milioni 171,024,459 na senti 65 zimetumika kwa majengo yote matatu. Lakini pamoja na hayo pamekuwa na changamoto kwa sababu katika ujenzi huwa tunakuwa na vifaa vinaletwa. Changamoto yetu kubwa ni usafiri, yani miundombinu ya barabara. Nadhani hata leo mmeona pana changamoto kweli ya miundombinu ya barabara. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Diwani ametuahidi huko mradi wa barabara, tunavuta subira, lakini kwa kweli bado ni kero kubwa sana kwetu, kero ya barabara. Na pia kituoni tuna shida tena ya uhaba wa watumishi, hiyo ni kero ambayo inafahamika kote. Kwa hiyo hii ni taarifa fupi ya miradi hii miwili, mradi huu wa ghorofa na